Kama kawaida, Jamvi la Habari hii hapa ni Banjuka na niko maeneo ya chuo. Naendelea kubanjuka na wanachuo kama ambavyo unaburudika. Niko nimekutana na mwanadada hapa, atajitambulisha majina yake. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Elika Leonard Edward.
Majina ya Nida kabisa. Hapa mtu akitaka kukuteka na kuteka. Okay, sasa unasoma kozi gani hapa chuo?
Nasoma Baedi.
Bye.
Yeah.
Bye, kuna watu education hiyo.
Yeah.
Waambie wasomi hai.
Hi, wasomi.
Education. Kwa ni mwalimu.
Yes.
Changamoto gani unahisi ambazo ziko kwenye walimu ambao umechagua kusoma?
Changamoto. Changamoto katika ualimu, katika kozi ninayosoma au
Unaisoma, unakutana na changamoto gani?
changamoto ni kwamba unaweza ukaingia lecture na usielewe, au unaweza ukasoma, unasoma, alafu vitu unavyovisoma visije. Ni hivyo tu.
Huwa inauma visije.
Inauma, alafu yani umesoma, umepambana, alafu ukienda kwenye mtihani hata vitu haviji. Inauma of course.
Okay, sawa. Sasa ushai kudoji testi? Usifanye test.
Hapana kwa kweli. Testi zote nimefanya.
Au kisa ni first year. Wanasema first year mna moto.
Labda vipindi, ila kwa testi hapana kwa kweli. Zote nahudhuria.
Unatumia kitu gani kuchangamsha mwili wako?
Kuchangamsha mwili. Mi labda nikiwa nasikiza mziki, hivyo naangalia movie nini.
Pombe. Pombe.
Imara kama chui. Bob Jean. Maisha ni furaha, tufurahi. Bob Jean ipo mtaani kwako.
Hapana, situmii pombe.
Wanawake wanaogopa pombe sana kwa sababu gani?
Eh?
Wanawake wanaogopa pombe sana.
Pombe zina madhara.
Haya, basi sawa. Mimi na challenge moja tu hapa, utaniandikia neno fulani hapa. Kuniandikia tu watu waone.
Neno gani?
Wazazi wako waone hapa tumesomesha mtu huku.
Eh?
Niandike tu kwaya, kwaya.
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 Niandike neno kwaya. Kwa Kiswahili.
Kwa Kiingereza kwaya, kwaya.
Kwa Kiingereza?
Baedi, baedi, baedi. Education. Msomi wetu jamani ametuandikia neno kwaya kama ambavyo inaonekana hapo. Sasa mimi nataka tuagane naye, waambie wasomi hai.
Wasomi hai.
Unashauri nini watu ambao wako nyumbani wanasema kwamba chuo jao bora tafute hela?
Mimi nashauri waendelee kupambana au kama wanasomesha wasomeshe watoto wao ili wafike chuo, maanake chuo ni bata.